Asubuhi ya leo tunataka kusonga mbele katika somo ambalo tunalisoma kuhusu kuwa sisi ni mjengo wa Bwana, na kuna mambo kadhaa ambayo tayari tushayaona hekalu ya Mungu, ili tuanze kufundishwa juu ya hiyo hekalu ya milele, na ili tusiegemee msaada tunaoupata kwa hekalu hii ambayo ni miili yetu, maana hiyo haiwezi kuwa na urithi wa milele. Hili ni jambo la muhimu sana, maana wakati mwingine tunasoma maandiko kama vile ambavyo Bwana anasema msifanyie kazi chakula ya kuharibika, chakula ya muda mdogo, chakula ya wakati mchache. Fanyieni kazi ile chakula itakayodumu milele. Yaani Bwana anataka kutupatia mawazo ya kwamba kuna mashindano katikati ya hekalu hii ambayo ni ya muda na hekalu ya milele inayojengwa ambayo ni ya milele. Amen. Kuna mashindano, kuna mvutano. Hekalu hii ya muda huu yataka kuchukua muda wote. Badala ya kukaa shuleni tufundishwe vile Bwana alivyowaza kutuhusu, hekalu hii yataka tuihudumie, tukue mateka yake, tuitumikie, tuiabudu, tuifanyie kazi zote, na tusahau ya kwamba ni ya muda, ili tusije tukatayarishwe kwa sababu ya kuishi milele. Elewa ya kwamba mpendwa, shetani hatumii silaha vile tulivyowaza. Shetani ana incite mwili, ndio mwili ikufanye wewe mateka. Adui wetu sio walio nje. Shetani alishashindwa vitani. Yule hajashindwa vitani ni mtu huyu wa nje anayeegemea mwili, anayeegemea mawazo, anayeegemea mienendo ya kibinadamu. So Bwana ataka tuweze kufahamu ni nini kinajengwa na wapinzani ni nani. Wapinzani ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Muda kidogo tutaingia katika ujenzi uliofanywa na ndugu wetu Nehemia akijenga ukuta ambao ulikuwa umebomolewa. Kwa sababu maandiko inaposema sisi ni jengo la Mungu na ya kwamba Mungu aishi katika Zayuni yake, tuna mfano katika maandiko unaozungumza juu ya vile Jerusalem imepiganiwa vita nyingi sana. Maana chochote kilicho cha dhamana, mahara ambapo pana Mungu anayejibu maombi, panapiganiwa ndio patekwe nyara na Ibilisi. Hakuna kitu ambacho picha za Biblia, hakuna kitu ambacho hakiko katika maandiko. Twaona hata Wafilisti wakiliteka nyara sanduku la agano, maana hilo ndilo waliona likienda vitani na Mungu anapigania hawa watu. So sanduku la agano ni mfano wa neno ndani yetu. Shetani akiweza kukuondoa au akunyang'anye, akupokonye uwezo wako wa kusikia neno, anajua ya kwamba atakushinda vitani. Hizi zote ni picha, ni ishara. Twafundishwa mambo ya kiroho, maana hatuzungumzi juu ya hekalu hizi za mwili. Hata hii ambayo tumevaa ni mfano, iwe mafundisho. Kwa sababu tutafundishwa aje? Twatumia maneno ya kibinadamu, twatumia mifano ya kibinadamu ili tufundishwe mambo ya rohoni. Soma nami katika Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa pili. Petro wa kwanza mlango wa pili. Tutaanza mstari wa kwanza. Maandiko inasema ya kwamba basi wekeni bali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeoja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili. Mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Nimefika hapa au nimepitia hapa ndio upate kuelewa ya kwamba kile kitu ambacho hukataa Mungu hapa duniani ni wanadamu.
It is the fleshly man, lililokataliwa na wanadamu. Si shetani alikataa, ijapokuwa alikuwa wa kwanza kukataa. Alipokuja kwetu ni wanadamu walimkataa. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea. So si kana kwamba shetani ana sehemu kubwa vitani. Shetani hana sehemu kubwa vitani. Shetani anapanda mbegu. Shetani anataka kuiba, aharibu, auwe, lakini hana sehemu kubwa vitani kama vile sisi tulivyo na sehemu kubwa ya uamuzi. Amen. Maana sisi ndio wajenzi pamoja na Mungu. Sisi ndio wafanya kazi pamoja na Mungu. Na twaweza amua tutakuwa pande gani. Maandiko inasema ya kwamba hili ni jiwe lililo teule ambalo lilikataliwa na wanadamu. Kwa Mungu ni teule, kwa Mungu ni lenye heshima. Maandiko inasema verse number 5, mstari wa 5. Nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo maandiko hapa yatueleza wazi, sisi ni mawe yaliyo hai na twaja kwake yeye jiwe lililo hai, ili tujengwe juu yake yeye, juu ya msingi huo, nyumba ya Roho. Sasa basi hatuzungumzi juu ya nyumba ambazo tunaweza kuziangalia. Hatuzungumzi juu ya nyumba kama hizi ambazo tunatumia kukusanyika, ambazo zinaharibika, ambazo zimejengwa na mawe iliyokufa. Na hata basi hatuzungumzi juu ya hekalu hizi za miili hii. Tunazungumza juu ya nyumba ya Roho. Hii ni mifano, hii ni picha, hii ni njia ya kutupatia ufahamu. Amen. Maandiko inasema twajengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho. So tunapozungumza juu ya nyumba hii na tunazungumza sababu zake, sababu zake ni za kiroho. Nyumba ni ya roho, sababu za kuijenga ni za kiroho, mwenye ile nyumba ni roho. Basi Bwana Mungu ataka kutubadilisha mawazo, badala ya sisi kuwa na nia ya mwili, tuwe na nia ya roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaye nia ya mwili, anayeufuata mwili atakufa. Bali aliye na nia ya roho, anayewaza na kutekeleza maisha yake na kufanya mambo yake kwa msingi wa ufahamu kwamba yeye ni roho na ako na sababu za kiroho za kuwa mwilini, huyo mtu ataishi. Amen. Bwana asifiwe. Tusome katika Warumi 8. Maana kuna maandiko mengi lakini sasa hatuna time refu ya kuyasoma. Warumi 8, maandiko inasema kutoka mstari wa kwanza. Basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusienende Kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Kusudi la Yesu kuja ni atugeuze. Mambo haya tunayoyasoma hapa katika Warumi 8 hayamhusu shetani. Hapana. Haya yanahusu nia mbili, mienendo miwili, njia mbili, maisha ya aina mbili. Na maandiko inasema ya kwamba sheria ilikuwa dhaifu si kwa sababu neno lilikuwa dhaifu, lakini ni kwa sababu ya mwili. Mwili ndio hudhaifisha kile Mungu amesema. Mwili ndio hushusha ngazi na heshima na kusudi lile neno Mungu ametupatia. Mwili ndio humkataa Kristo. Kunayo sehemu ambayo inaitwa mwili wa dhambi. Shida ya mwanadamu si shetani, shida ya mwanadamu ni dhambi. Na dhambi ina headquarter inaitwa mwili. Inatawala kutoka hapo. Na kwa hivyo tukiufuata mwili, si tukifuata shetani ambapo tutaenda tutakataliwa au tutaharibiwa au tutaanguka. Hapana. Mwanadamu haanguki kwa sababu ya shetani, ni kwa sababu ya kufuata mwili. Amen. Shetani hana mamlaka ya kukuangusha. Alishapokonywa mamlaka yote na silaha zote. Maandiko inasema Bwana Yesu alishinda mauti. Tisho la mwili, tisho la mwanadamu lilishindwa. Lakini sasa sisi ni dhabihu iliyo hai, na kwa sababu tuko hai, mili yetu yaweza kutuchukulia hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tupokonywe uhuru tuliopewa na Yesu. So kusudi kubwa la Yesu kuja ni ili aweze kuhukumu dhambi katika mwili, ili dhambi inapoacha kukuzuilia wewe, dhambi iliyo katika viungo vyako itakapokoma, kwa sababu Yesu amekukomboa kutokana na nguvu za mwili, basi utapata uhuru. Utapata uhuru. Maandiko yatueleza ya kwamba hata vita nyingi tunazopigana zinatokana na tamaa za mwili. Tunaposema ya kwamba dunia inatupiganisha vita, tunazungumza juu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi ya maisha. Ndizo zilizo katika dunia zinazopigana na sisi. Maandiko inasema adui wa nafsi yetu, adui wa moyo wako ni hizo tamaa. Twafanya nini basi katika mazungumzo haya? Twataka kukufundisha, twataka upate kufahamu vizuri, maana wengi wetu wana maegemeo ya kwamba shida zao zinatokana na kurogwa, zinatokana na uchawi, zinatokana na shetani, zinatokana na vitu vingi tu. Na sio kwamba hizo vitu hazichangii, lakini hakuna iliyo na mamlaka kabla haijashika mwili. Mwili ikikamatwa mateka, ndio peke yake iliyo na mamlaka, iliyo na uwezo wa kukuletea janga ndani yako. Amen. Kwa hivyo mwili huu, jawabu ni itolewe dhabihu. Mwili sio ya kuokolewa, mwili ni ya kutolewa dhabihu. Na sasa ninapozungumza hivyo, ninasema mwili kwa njia mbili tofauti. Ya kwanza ni utu wa ndani ambao una uhusiano na dunia, ambao waitwa katika maandiko mtu wa nje. Mtu wa nje sio mwili huu wa udongo. Mtu wa nje ni nafsi yako, your soul man. Mtu wa nje sio mwili huu.
Sio mwili huu unaoonekana na macho haya. Mtu wa nje ni nafsi yako, huyo ambaye anakuwaga na tamaa. Maana tukisema tamaa za mwili, waweza fikiria ya kwamba ni tamaa za mwili huu kama chakula, kama kukunywa maji. Tunazungumza juu ya mtu yule ambaye ni wa nje katika maumbile ya Mungu, ambaye aweza kusimama katikati yako na Mungu na akupinge. Maana maandiko inasema awazavyo mtu ndivyo yeye huwa. Ni mtu ambaye anabeba mawazo hiyo, na mawazo yako isipofanywa upya kwa neno la Bwana, ndio wewe uweze kujua nia ya Mungu, utapingwa na hayo mawazo tu. Kwa hivyo ndani ya mawazo yako iko nia inayotazama dunia iliyo kinyume na nia ya rohoni iliyo ndani ya Mungu iliyofanya akuumbe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate kufahamu ya kwamba kuna jengo hili na kuna jengo lile. Kuna jengo linaloangalia mwili, kuna jengo linaloangalia Mungu. So tutakapozungumza juu ya dhabihu, na ninataka nichukue muda mfupi tu niweke msingi kuzungumza juu ya dhabihu. Nyumba hii ni ya roho, kusudi lake ni kutolewe dhabihu za kiroho. Amen. Dhabihu za mwilini zote ni picha na mfano. Na tunatoaga dhabihu za mwilini, tunatoa fungu la 10, tunaomba katika mwili huu, tunaimba nyimbo za sifa katika mwili huu. Kuna vitu ambazo tunazifanya hapa zinazoonekana, zinazosikika. Tunatoa sadaka zetu, offering, tunaweka kwa chondo. Tunatoa fungu la 10. Hizo ni vitu ambazo twatoa pande hii ya mwilini. Lakini elewa, ni picha tu ya upande wa rohoni. Dhabihu zinazokubaliwa na Mungu, vile tumesoma na wewe katika First Peter chapter number 2, ni dhabihu ambazo ni za rohoni, ni dhabihu za kiroho. Mungu hupenda dhabihu anazokubali zitolewe kwanza kabla ya kutoa zingine, kabla ya kutoa fungu la 10 katika mwili. Kuna fungu la 10 mfano wake au ukweli wake ulio rohoni ambayo Mungu anatarajia kwanza. Sasa roho yako haifanyi kazi kama zile tunafanya sisi. Hapa ni wakulima, wengine wetu wameajiriwa kazi na tunatoa fungu la 10 za mapato hayo. Sasa roho yako haifanyi kazi kama hiyo. Kwa hivyo wakati ambapo roho yako inapomkaribia Bwana kutoa dhabihu, ni nini inafaa kuwa imefanyika? Ni nini Mungu anatazama? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema tutaweka msingi leo kwa sababu hatuna muda mrefu, lakini ni mambo ya muhimu kuelewa. Tulisoma nawe katika kitabu cha First Chronicles chapter number 6, na nataka kurudi hapo kwa muda tu ili nikukumbushe ya kwamba msingi wa dhabihu, au unaweza kusema namna gani, sababu iliyofanya kuhitajike kujengwa hekalu, mojawapo tuliyosoma na wewe katika Mambo ya Nyakati 6, ni kwamba Mungu alitaka nyumba hii iwe nyumba ya dhabihu. Amen. Ndio inaitwa Mambo ya Nyakati, First Chronicles. Haya. Sasa ukifika haraka unisomee mahali ambapo tulisoma na wewe. Ukifika haraka nisomee. Yes, is it second? Okay, second.
Mambo ya Nyakati wa Pili. Nataka wacha nishike mstari mmoja tu kwa sababu ya wakati. Maandiko inasema ya kwamba Suleimani akaomba kwa Mungu, na alipokuwa akiomba kuna mambo ambayo Mungu alimueleza. Na alikuwa ametoa dhabihu. Acha nirukaruke mistari kadhaa. Maandiko inasema ya kwamba verse number, wacha nirudi nyuma. Verse number, is it verse number 19, verse number 20? Hapo ni kuomba naomba. Bas, wacha nipite chini. Oh, blessed be the name of the Lord. Kiswahili, I'm very poor to follow. Ukiona hiyo verse number, wacha nirudi nyuma. Let's go back. Let's go back. Or do we go forward? Forward. Wacha tuende mbele. 5 and 6. Haya, wacha tusome hiyo kwa sababu nataka kushika 5, 6 and 7. Lile neno nataka kusoma ni ile inasema nyumba hii nimeichagua iwe nyumba ya dhabihu. And my eyes are not able to follow that very well. Haya, wacha niende mbele. Praise God. Basi nimefika Second Chronicles chapter 7 from verse 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahala hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Nawe ukienda mbele yangu, nimepita. Did I pass? Verse 12. Haya, Bwana akamtokea Suleimani. Aha, hiyo ndio nilikuwa natafuta. Akamwambia, nimesikia ulioyaomba na mahala hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Tulikuwa tumesoma na wewe ya kwamba mjengo au nyumba ya Mungu ina haja moja ya kwamba kutatolewa dhabihu. Tumelisoma hilo neno pia katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 2, ya kwamba sisi nasi ni nyumba inayojengwa ya roho iwe nyumba ya dhabihu. Kwa nini Mungu anahitaji dhabihu? Dhabihu ni ya kazi gani? Dhabihu, hata kabla ya kwenda huko kote, dhabihu ni nini? Wacha tushike vipengele kadhaa tuone dhabihu ni nini. Dhabihu ni kitu chochote kinachotolewa kilicho cha dhamana kwa mwenye kukitoa. Kitu chochote kinachotolewa kilicho cha dhamana kwa mwenye kutoa, ambacho anakitoa kwa mwingine au anakitoa badala ya kitu kingine, ndio apate faida ya kitu kilicho bora zaidi. Hiyo ndio kusudi ya dhabihu. Ni kama vile ambavyo na tutakuja kuzungumza haya maneno wakati mwingine, vile unaelezagwa ukitoa shilingi 10 unaweza kubahatika upate 30. So unatoa zile 10 ukitarajia 30 zitakuja. Na of course katika dunia mara nyingi hizo ni kamari, na wakati mwingine tunapoteza.
Kampuni za kamari zinatengeneza pesa nyingi sana, maana watu wengi ni wale wanadanganyika. Uliforfeit kitu, uliachilia kitu ukitarajia kingine na hicho haukupata. Lakini dhabihu ni kitu kinachotolewa na mtu ambacho ni cha dhamana kwake yeye anayetoa. Ni kama vile katika pale mwanzo walikuwa wanatoa dhabihu za kondoo. Kondoo ni kitu ya dhamana kwa mtu, lakini anakuja anaitoa iwe badala ya mtu kuuawa, kondoo iuawe, ili kondoo iwe ya kujaza pengo la uhai wa mwanadamu. Unatoa kilicho cha dhamana kwako, kondoo ni ya dhamana, lakini uliitoa kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe uliyetenda dhambi, badala ya ufe, kondoo inakufa. Lakini wewe uliyetenda dhambi ndiye utakayelipa gharama hiyo. Ni wewe utakayetoa dhabihu hiyo. Ni wewe utakayelipa hiyo gharama. Kwa hivyo hicho kitu lazima kiwe cha dhamana kwako, lakini kinanunua kitu kilicho cha dhamana zaidi. Uhai wako ni wa dhamana zaidi. Amen. Kwa hivyo Mungu ameweka nyumba ya dhabihu, ndio tunapotoa dhabihu Mungu atupatie vitu ambazo hatuwezi nunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hekima ya hali ya juu sana. Huwezi nunua uungu, huwezi nunua ufahamu, huwezi nunua ukombozi, lakini unaweza toa dhabihu itakayokuwa badala ya hiyo gharama ya kununua hiyo huwezi nunua, ndio upewe hiyo ambayo haungeweza kununua. Hatungeweza kulipa deni ya dhambi zetu. Kwa hivyo Bwana Mungu anatufundisha kwa kutoa Yesu kama mwana kondoo, dhabihu ya dhambi ya wengi. Wale ambao hawangeweza kujitoa kwa dhambi, sasa wanaweza toka kwa dhambi, maana Mungu ametoa dhabihu. Dhabihu hutolewa ndio ikuwezeshe kufikia kitu ambacho kiko juu zaidi yako. Amen. Na hakuna mtu dunia hii ambaye hahitaji dhabihu, kwa sababu kuna vitu huwezi fikia. Nitumie tu mfano wa upanzi kwa sababu tulishasoma hiyo. Unapochukua mbegu na kupanda, mbegu ni za dhamana. Tulisoma na wewe hiyo mambo katika Psalms, Zaburi 126, ya kwamba mtu aendaye kupanda akiwa amebeba mbegu za dhamana kwa machozi, bila shaka atarudi na shangwe, amebeba mavuno. Ile mbegu ni ya dhamana, imepandwa chini, imekufa, imezaa mumea, ule mzee mumea umezaa mazao, mazao ni mengi, yameleta shangwe. Mtu huyu hangeweza kuchukua mbegu moja aifanye iwe nyingi, lakini kwa kutoa hiyo mbegu dhabihu na kuiachilia iife, mtu huyo amepata mavuno mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo nia ambayo Mungu anataka kutuweka mioyoni mwetu anaposema tutoe dhabihu. Wacha niruke mbele, nitarudi nyuma. Baadaye nitarudi, tutafikia hapo tu juu ya dhabihu za namna gani za kiroho. Wiki ambazo zimepita mbili tumesema ya kwamba atoae dhabihu ya shukurani ndiye anayenitukuza. Psalms 50 verse number 23. Hatusomi hapo leo. Shukurani ni kitu cha kiroho. Shukurani si kama pesa. Shukurani si kama mali tunayoleta. Shukurani si kama kondoo. Lakini shukurani katika maisha haya yaliyo na shida inakuwaga ni dhabihu, maana maisha haya hatuoni cha kutupendeza. Leo tukija, nimesikiza wimbo ambao unasema ya kwamba hapa duniani sioni cha kunifurahisha. Duniani shida ni nyingi.
Zimetukamba, zimetuzunguka kutoka miili yetu mpaka mawazo, mpaka mahusiano, mpaka mahara tunaishi, mpaka mazingara, mpaka nini. Shida ni nyingi, ajira kupata ni shida, shida ni nyingi. Kufika kutoa shukurani ya kweli itakugharimu. Amen. Itakugharimu. Lakini ukishatoa ile dhabihu utapata mazao ya utukufu. Utapata kitu ambacho hungeweza kupata, hungeweza kununua. Kwa hivyo ni afadhali kujua kutoa dhabihu ili uweze kufikia vitu ambazo haungeweza kufikia. Nafikiria nimetumia wakati kuweka msingi katika hilo jambo. Number 3, dhabihu yatolewa ili uepuke majuto ya maovu. Uepuke majuto ya maovu. Wawezekana ulichokifanya kilikuweka gerezani. Kwa mfano, twaona watu kama wana wa Israeli waliotenda mambo ambayo hayakumpendeza Mungu katika kitabu cha Yeremia, wakibebwa na kupelekwa uhamishoni. Katikati ya wana hao kulikuwa kina Mordekai, kulikuwa kina Shadrach na Meshach na Abednego, kulikuwa na Danieli, kulikuwa na watu waliompenda Mungu, lakini sasa wameenda uhamishoni. Unaposoma maombi ya Danieli, waona akirudia shukrani zake. Sasa ako gerezani, ako uhamishoni, na anataka kurudi kwa uhuru na uhusiano wake na Mungu akiwa gerezani. Nataka kukuonyesha sasa tofauti ya dhabihu ya mwili na dhabihu ya rohoni. Sasa walipokuwa Jerusalem walitoa kondoo kila asubuhi na kila jioni. Sasa Nebukadneza ameshambulia Jerusalem, ameondoa dhabihu za mwili. Lakini Danieli na ndugu zake walikuwa washajua kutoa dhabihu za rohoni. Amen. Kwa hivyo hao wanatoa dhabihu za shukurani, wanasema vile Mungu alivyo mtakatifu, vile hawezi laumiwa kwa sababu ya makosa yao, na vile yeye ni mwenye rehema, na vile yeye ni mwema, vile yeye ni wa neema. Wanazungumza hayo mambo yote katika maombi yao, na wamejua kuomba rehema za Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ya hizo dhabihu wanazozitoa, dhabihu moja Danieli alitoa ni maombi. Amen. Aliomba mara ngapi kwa siku? 3. Na ilimgharimu. Ilimgharimu mpaka kutupwa kwa tundu la simba. That is why we know it was a sacrifice. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho twaona Mungu akiokoa Daudi katika kinywa cha simba. Twaona akiokoa hao wengine ndugu tatu katika moto. Twaona akiwatembelea. Twaona akipindua utawala wa miungu ya Nebukadneza, ili Nebukadneza aagize ni Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego atakayeabudiwa katika Babeli yote. Twaona the power of a sacrifice. Si kuhubiri walihubiri, si kung'eng'ana waling'eng'ana na mashetani, walitoa dhabihu. Twaona Daniel, Shadrach na Abednego wakitoa dhabihu ya mili yao. Daniel chapter number 1. Maandiko inasema waliamua hawatajinajisi. Kutojinajisi ni mojawapo ya dhabihu za kiroho ambayo ni ya hali ya juu sana. Na twanajisika kwa maneno ya vinywa vyetu. Kinachoingia mwanadamu hakimnajisi, Bali kinachotoka ndani yake, ajuaye kuzuilia ulimi wake wakati ambapo angeongea, kwa sababu anatoa dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu anaweza kuwa na kitu cha ajabu ambacho anapata kutoka kwa Bwana. Sababu ya nne ya dhabihu. Dhabihu hutolewa ili ikulete karibu na mtu mwingine. Kule jangwani, dhabihu walizozitoa zinatumia jina ya Kiyunani ambayo inaitwa korbanot. K O R B A N O T. K A R B A N O T. Korbanot ni dhabihu alizozitoa, dhabihu za wanyama. Hilo neno ambalo limeunganishwa na hiyo dhabihu inaitwa korban, inamaanisha kuleta karibu, to bring near. Dhabihu kusudi lake ni ili wana wa Israeli wakae karibu na Mungu. Kwa hivyo dhabihu hutolewa ili ikutetee, ikulete karibu na mtu au Mungu ambaye kuwa na uhusiano naye ni kitu cha faida sana kwako. Amen. Na ndio sababu tukitoa dhabihu za shukurani, yaweza onekana kama tunatoa dhabihu ya shukurani kwa sababu ya kile kitu Mungu alifanya. Na ndiposa tukasema Jumapili mbili ambazo zimepita ya kwamba dhabihu ya namna hiyo haijakamilika. Dhabihu iliyo kamili ni ile unayetoa shukurani kwa sababu una uhusiano na Mungu. Maandiko inasema mshukuruni Bwana maana yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Sio kwa sababu ya kitu alifanya, ni kwa sababu ya vile alivyo. Maana tunachotafuta sio akututendee kwanza, tunatafuta uhusiano kwanza. Kwa hivyo twatoa dhabihu itulete karibu, itufanye tukubalike, itufanye tusikizwe. Ndio sababu Suleimani alipotoa dhabihu nyingi, Mungu akamzungumzia. Akamweleza sio tu zile umetoa nimekubali, hata zile utakazotoa nimekubali. Na hizo dhabihu Suleimani sasa zimenileta karibu, zimekuleta karibu na mimi. Sasa basi wacha tuongee ya kwamba kwa wewe kukaa ukitoa dhabihu katika nyumba hii, nitakaa karibu na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Twazungumza juu ya sababu za dhabihu, na ndio tuelewe dhabihu ni nini. Maana hizi vitu zote tunazozitaja, Kristo amekuwa kwetu. Haleluya. Kristo amefanyika kwetu. Kristo amefanyika dhabihu ya kutuleta karibu na Mungu. Kristo amefanyika dhabihu ya badala. Ile tulikuwa tunasema unatoa kitu kife, ndio kitu kisicho cha dhamana, kilicho cha dhamana zaidi kisikufe. Na sasa waweza anza kushangaa na Bwana ya kwamba ni mwana wa Mungu anakufa kwa sababu Mungu anatuhesabu sisi kuwa watu wa dhamana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kinachotolewa cha dhabihu ndicho cha dhamana ya chini, ili kiokoe kilicho cha dhamana ya juu, ili tunatoa kondoo iokoe maisha ya uhai wa mtu. Bwana Mungu amemfanya Kristo Yesu mwana kondoo afe aokoe mwanadamu. Naye huyu mwanadamu anaulizwa, unaona mfano huo? Wewe ni wa dhamana kiasi ya kwamba nimetoa mwanangu kama kondoo. Anza kujihesabu wewe ni wa dhamana ya juu, ndio uanze kufikiria vile ninavyokufikiria. Ha, bakaraba ushanda. Hey.
Maana usipojifikiria hivyo utajichanganya, utajichafua, utaenda mitaloni, maana haujijui vile Mungu anavyokuona. Utaongea kama wengine wakisema Mungu alituacha Kenya, unasema hivyo kwa sababu hujifahamu, maana hauelewi dhabihu na maana yake. Yesu amekuwa dhabihu ya badala. Badala ya sisi twende kuzimu, ni yeye alienda kuzimu. Badala ya tukapigana na shetani, ni yeye alienda kupigana na shetani. Na ni sisi tulifungulia shetani mlango. Lakini Bwana Mungu anatuhesabu kuwa wa dhamana. Maandiko inasema ya kwamba hili jiwe la pembeni, Kristo Yesu, ametolewa mwanzo kama dhabihu, ili sisi nasi tuje kwake yeye tukiwa na nia hiyo ya kwamba hili jiwe ni la dhamana kwa Mungu. Mungu sio kwa na kwamba hakuwa na udhamana na Yesu. No, ni kitu cha dhamana Mungu alitoa. Ni kitu cha dhamana Mungu alitoa ndio aweze kununua kitu kilicho cha dhamana zaidi. So tumesoma na wewe, tulinunuliwa kwa dhamana. My God, ulinunuliwa kwa dhamana. Basi toa mwili wako, toa nafsi yako, imenunuliwa, si yako tena. Na uelewe na ufahamu udhamana wa kilichotolewa, ndio uweze kufahamu udhamana wako, ndio uweze kuelewa nia na fikira za Mungu juu yako. Sasa ukija kwa Mungu useme uliniachilia, sasa sina kazi, sasa sina chakula, hata haunipendi, unadunisha kile Mungu alishatenda ambacho ni cha rohoni kwa sababu ya shida za mwili. Can you imagine? Hiyo ni kutusi Mungu kiasi gani? Amekujengea nyumba ya milele na sasa wamkereresha kwa sababu ya nyumba ya muda. Amekutolea dhabihu ya uishi milele na sasa una manunguniko kwa sababu ya shida za maisha ya muda. Alichofanya, ajenge nyumba ya kiroho ndio wewe uishi milele. Umekiona si cha dhamana kwa sababu ya shida za mwili. Na mshukuru Bwana ya kwamba aliweka mpangilio huu au aliruhusu mpangilio huu ndio kila mmoja afike mahala pa kuamua. Kama ataishi kwa nia ya mwili, aishi mtu wa manunguniko, aishi mtu ambaye hawezi kuruhusu Bwana awe Mungu ndani ya maisha yake, hata wakati kuna shida, hata wakati kuna mateso, wakati hatuna chakula. Huyu ndiye mtu maandiko inasema aliyepokea upendo wa namna hii, ambaye hawezi tenganishwa na upendo huo. Njaa haiwezi mtenganisha, uchi haiwezi mtenganisha, hata kukosa maradhi haiwezi mtenganisha, upanga haiwezi mtenganisha. Huyu ndiye mtu anayeulizwa, utakubali kufa au utamkana Yesu? Anasema afadhali nife, lakini siwezi mkana huyu, ni wa dhamana na nilihesabiwa kwa yeye kutolewa, mimi ni wa dhamana zaidi, kwa hivyo siwezi hesabu maisha yangu ni ya dhamana kuliko yake. Maana at least kilichonunuliwa ni cha dhamana moja na gharama iliyotolewa. Kama ulitolewa mwana upewe, basi wewe ni mwana. Gharama ni moja. Dhabihu inaleta kinachonunua, kinachonunuliwa kifahamu dhamana kwa kile kinachotolewa ili kinunuliwe. You are of the same value in the minimum.
Ndio sababu maombi yako inasikika kama ya Yesu. Ndio sababu maneno yako ni ya muhimu kama ya Yesu. Ndio sababu ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapona. Ndio sababu ukikemea pepo zinaenda. Lakini usipofahamu hivyo, utaishi chini, utaishi mtu wa kujionea huruma, maana haujajifahamu kilichokununua. Wewe ni nani? Umenunuliwa uwe nini? Umenunuliwa na nini? Wewe unahesabiwa kuwa nani? Umewekwa kwa daraja gani? Umekaa wapi moyoni mwa Mungu? Na utaishi maisha ya kilio, na hautalia kwa sababu Mungu hakukuhudumia. Utalia kwa sababu mwili inakutesa, maana hujaweka mpaka na haujaamua. Wapendwa, itafika siku tuamue kuokoka. Tulishaokolewa ni kweli, na sisi ni wana wa Mungu, lakini hufikaga mahali unaamua kuokoka. Maandiko inasema katika Wahibrania 11, kunao walikataa kuokolewa maisha haya kwa sababu walifahamu hili jambo vizuri. Paulo anasema kufungwa nayo ni nini? Maana wamefunga mwili lakini hawajafunga neno linalofanya kazi ndani yangu, lililotolewa nikapewa, likawa mwanakondoo kwanza, alafu likawa kitu cha kiroho, likawa Masihi, likawa mwana, likanifanya mimi nipakwe mafuta, niwe wa dhamana, niwe mwana wa Mungu. Sasa kama nitafungwa kwa sababu hiyo inafaa, lakini sio kufungwa kwa sababu mimi ni mwizi, maana mwili ilipata njaa. Si kufungwa kwa maneno ya kinywa changu, maana siwezi jizuilia wakati wa majaribu. Tunapoelewa hii, tunashika mlango wa kwanza wa adui ambao ni vinywa vyetu. Hatunajisiwi na shetani, si kurogwa Wycliffe, si uchawi, si uganga, ni maneno ya vinywa vyetu. Maandiko inasema wazi, kile kinachotoka ndani ya mtu, maneno inayotoka kwa moyo wake ndio inamnajisi na ndio inaleta kila kitu kingine, hata uchawi na uganga. Maandiko inasema hata usherati zinatoka kwa moyo, zinapita kwa maneno. Hey, kuna mambo ambayo sasa sina ruhusa ya kusema, so wacha tuende mbele. Tumekuwa tukizungumza juu ya dhabihu na tutafikisha hapa leo. Tutarudi siku ya Jumapili, tutapata kuendelea zaidi. So dhabihu inayo funzo ya kitu hiki ni cha dhamana namna gani. Na vivyo hivyo tunapofika kusema nyumba imewekwa ya dhabihu, ni nyumba ambayo Mungu anataka akae akikufunulia juu ya dhabihu anazotoa. Ndio wewe nawe upate ufunuo wa dhabihu unazofaa kutoa. Maana nyumba hii si ya Mungu peke yake, hata wewe uko ndani na wewe wafaa kutoa dhabihu za kiroho. Amen. Yesu ni kuhani mkuu wa kabila la Melkisedeki, wale ambao hawana mwanzo hawana mwisho, wale ambao maisha yao ni ya milele. Ni kuhani mkuu wa kabila hilo, makuhani wa aina hiyo. Sisi nasi ni ukuhani wa namna hiyo. Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu wetu. Sisi ni makuhani ambao wanatoa dhabihu hii, na ndio sababu maandiko inasema nyumba hii sasa inayojengwa ni ya milele. Milele wapendwa, tutakaa maisha ya kutoa dhabihu hata tutakapokuwa tumefika, dhabihu za kiroho, dhabihu za shukurani, dhabihu za sifa, dhabihu za haki hazitakoma milele. Kwa sababu siku baada ya siku tutazidi kufunuliwa.
Vile ambavyo Mungu ametutenda mambo ya ajabu. My God. Sisi kutoa sadaka za mwilini ni ushuhuda ya kwamba tumefahamu Yesu amekuja katika mwili. As God gave, we give. Hatupeani ndio tupate, twapeana maana aliye ndani yetu anapeana. Vile Mungu alivyomtoa mwanawe, hivyo ndivyo tunavyotoa. Hakutoa ndio afaidike, alitoa ndio aokoe. Sisi tufaidike. Kwa hivyo tukitoa dhabihu zetu hivyo zitakuwa powerful. Tukitoa sadaka zetu hivyo zitachangia umilele ambao Bwana Mungu ametuitia. Bwana awabariki sana.